Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunapenda kumshukuru Allah mtukufu kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kukusanyika katika viwanja hivi. Madhumuni yetu ni kumwadhimisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninamuomba Mwenyezi Mungu atukubalie jambo hili tulilolifanya na liwe miongoni mwa akiba zitakazotufaa siku ya Kiyama.
Allahumma amin.
Wale ambao hawakuitikia amina, maana yake hawataki sekunde na dakika walizozitumia hapa ziwafae siku ya Kiyama, na wameitikia amina sasa wakati nasema haziwafai. Naomba nirudie ili twende pamoja. Muda tuliotumia hapa kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam uwe ni akiba yetu siku ya Kiyama.
Allahumma amin.
Iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu sisi, wazee wetu, mashehe zetu na maimamu wote.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Namuomba Mwenyezi Mungu apeleke rehema na amani kwa mtume wetu Muhammad
Alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu mashehe zetu, maimamu zetu, maustadhi wetu na wazazi wetu.
Amin. Amin. Amin.
Baada ya hapo, nilikuwa naomba mimi nikinyamaza hapa zinasikika sauti zenu. Hakuna mzungumzaji bila msikilizaji. Maana kama nyewe mnazungumza na mimi nikakae niwasikilize. Ndugu zangu, tupo katika kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Ya ayuha nabiyu, ewe nabii, inna arsalnaka shahida, hakika sisi tumekutuma uwe shahidi, wa mubashiran, na mbashiriji au mwenye kubashiri habari njema, wa nadhiran, na mwenye kuwaonya watu juu ya mwenendo usiompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa da'iyan ila Allahi, na mlinganiaji kwa Mwenyezi Mungu, yani unayewalingania watu kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa sirajan munira, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu anasema ni taa, ni taa yenye mwangaza, ni taa yenye nuru. Ukisoma Qur'ani kuna nasema waja'alna sirajan wahaja, na kuna sirajan munira. Sirajan wahaja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisifu kwa sifa yenye joto kali, jua. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ni taa, lakini taa lenyewe lenye nuru linalotoa mwanga. Kama ilivyo tofauti ya jua na mwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema amelijalia jua kuwa ni dhiaa, walladhi ja'ala shamsa dhiyaan wal qamara nura. Mwenyezi Mungu amelifanya jua kuwa ni lenye dhiaa na mwezi kuwa ni wenye nuru. Yani fashamsu fiha dhiyaun, kwamba jua ndani yake kuna mwanga, walqamaru fihi nurun, lakini mwezi una mwangaza. Mal farqu baina dhiyai wa nur, ipi tofauti? Ipi tofauti kati ya dhiyaa, mwangaza na nuru? Wanachuoni wanatuambia, Muhammad Sha'rawi katika tafsiri yake anasema kwamba adhiyau Fihi nurun wa fihi harara. Jua ambalo limesifiwa kwa sifa ya mwangaza, kwamba kwenye mwangaza ndani yake kuna nuru na ndani yake kuna joto. Lakini nuru ambayo ni mwangaza wa mwezi, fihi nurun wa laisa fihi harara, ndani yake kuna mwangaza lakini hakuna joto. Idha jalasta tahta shamsi tahtaju ila midhalla, unapokaa chini ya jua kali la saa 6 saa 8 utahitaji mwavuli, kwa sababu ule mwangaza wa jua ndani yake kuna joto. Lakini unapokaa chini ya mwangaza wa mwezi kama huu, bara mwezi hii, huhitaji kuwa na mwavuli kwa sababu ni mwanga usiokuwa na joto.
Sallu ala rasulillah.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sirajan munira, kwamba yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni taa ambalo mwangaza wake ni nuru, ni mwangaza usiokuwa na joto, usiokuwa na adha, usiokuwa na adhabu wala kumsababishia mtu joto. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliyekusanyika hapa, tujue kwamba yeye ni nuru iliyoangazia kiza cha ushirikina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwangaza ulioangazia kila aina ya uonevu. Yaani yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimulika kila ubabe waliokuwa wakifanyiwa wanyonge katika ulimwengu. Alikuwa mkombozi wa kweli wa wanyonge. Nikisema ni mkombozi wa kweli wa wanyonge, kwa sababu kwenye kila alilolipigania Mtume hakuwa na maslahi binafsi. Sijui usinielewe vibaya kisiasa, usinielewe vibaya kisiasa, kwamba yeye alipopinga ubaguzi hakuwa muhanga wa ubaguzi. Aliposimama na kupinga ukabila, yeye hakuwa muhanga, hakubaguliwa kwa sababu kwamba anatoka katika kabila dogo. Alipinga ukabila yeye akiwa anatoka katika kabila tukufu kabisa la Quraish. Alipokuwa anapinga ubaguzi wa rangi, yeye hakuwa mweusi kama Bilali, kwamba anasimamia kupinga ubaguzi kwa sababu yeye ni mnufaika wa anachokipigania. La, yeye alikuwa ni Mwarabu, lakini hakuridhishwa na hakupendezwa na tabia ya Waarabu waliowabagua watu weusi na wanyonge. Sijui kama unanielewa. Unamsikia sijui mtu anaitwa Martin Luther King, katika wanaharakati wakubwa waliokuwa wanapinga ubaguzi kule Marekani, yeye ni mweusi. Kwa hiyo anachokipinga ni kwa sababu yeye ni mhanga, ni victim, ni mwathirika wa ubaguzi. Ukimsikia sijui Nelson Mandela pale Afrika Kusini alisimama kupinga ubaguzi, yeye alibaguliwa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapinga ubaguzi kwa sababu yeye siyo mwathirika, ila anaguswa na ule ubinadamu wa kawaida, kwamba kila binadamu amezaliwa kutoka kwenye tumbo la mamake akiwa huru. Amemsimamisha Bilal ibn Rabah awe muadhini wa kwanza katika historia ya Uislamu. Pamoja na kwamba unaweza ukadhani kazi hiyo ya kuadhini ni kazi duni, lakini Waarabu hawakuridhishwa kazi hiyo apewe Bilali. Wanasema alam yajid Muhammad ghaira hadha alghurabi aswad liyuadhin, hivi Muhammad hakuona mtu mwingine yeyote zaidi ya kunguru huyu mweusi, zaidi ya kunguru huyu mweusi kuwa ndiyo muadhini wake? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Kwa Mtume anapinga ubaguzi wa rangi, anapinga kila aina ya ubaguzi, anasimama kama mtetezi wa kweli wa wanyonge. Siku moja anatembea pale Madina, kakuta kuna mtumwa anaadhibiwa. Samahanini kama nimeongea muda wenu, nikae chini, kama nakusukumieni muda. Kakuta mtumwa anaadhibiwa, karudi nyumbani kwake Bi Khadija anamwambia, mali araka hazina wa kaiban, mbona nakuona una huzuni sana, tatizo ni nini? Mtume anasema nimekuta kuna mtumwa anaadhibiwa.
Mama Khadija anamwambia nenda kaulize bosi wake anahitaji kiasi gani, mpe ili abaki awe huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hakuona kama fedha ni suluhisho la kumaliza utumwa, kwa sababu kuna msemo unasema, je, fedha inamaliza matatizo au matatizo yanamaliza fedha? Kwa hiyo kuna uwezekano ukamaliza fedha bado watu wakiwa utumwani, kwa sababu umemwona mmoja tu barabarani, lakini kuna wengine uchochoroni wanaadhibiwa. Huyu ndio Mtume. Nisikuchosheni, naomba nifike mwisho. Kwa hivyo tunaposimama kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakesha kama hivi, tunakesha kuufahamisha ulimwengu nafasi ya Mtume. Sijui kama unanielewa. Naomba nimalize. Tunatakiwa tumtakie rehema Mtume
sallallahu alaihi wasallam,
sawa, wala tusiwe wavivu kwa ajili ya maulidi. Moja katika matatizo tulionayo zama zetu, sawa, kuhusu maulidi, maulidi ndizo zilizoingiza Uislamu na zimewaingiza watu wengi katika Uislamu. Mashehe zetu walikuwa wakifanya maulidi, wakina Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, kwenye maulidi ile wanaingia watu katika Uislamu, wanasilimu kwa ajili ya maulidi. Tarika ndio zimeleta Uislamu Afrika Mashariki.